Nabii Ibrahimu alayhi salam alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuichukua familia yake na kuipeleka katika ardhi ya Makka, ardhi ambayo ilikuwa ni jangwa, hakuna uhai pale wala hakuna viumbe. Dua ambayo Nabii Ibrahimu alayhi salam aliiomba, alisema: Rabbi, ewe Mola wangu, ij'al hadha baladan aminan, ujalie huu mji, kijalie hichi kijiji, ijalie hii sehemu iwe na amani, warzuq ahlahu min athamarat, kisha waruzuku wakazi wa sehemu hii waweze kupata matunda mbalimbali. Kwa wanachuoni wa Kiislamu walipoizungumzia aya hii wakasema hakuwezi kupatikana thamarat, matunda na maendeleo katika eneo ambalo halina amani. Na ndiyo maana Ibrahimu alayhi salam dua yake ya kwanza hakusema warzuquhum min athamarat wa aminuhum, waruzuku wapate matunda mbalimbali kisha wape amani, bali alisema jaalia mji huu uwe kwanza na amani, halafu baada ya hapo ndiyo matunda na mafanikio yaweze kupatikana. Kwa hiyo amani ndio msingi wa maendeleo yoyote. Jamii yoyote inapotaka kuleta maendeleo, kama haina amani ndani yake, jamii hiyo hata siku moja hawezi kupata maendeleo.